Kama watamtanguliza Mungu mbele kama nilivyosema, na wakaombewa, watachukua hilo kombe. Na wacheze kwa ushirikiano, wacheze kitimu.
Lakini Simba wanasema wanahujumiwa hivi sasa.
Kwamba wanahujumiwa, sikiliza, wao wanatakiwa wasiogope, wapambane.
Wahujumu.
Tayari hii maji, yani hii imeshawakuta. Sawa, wewe ukiwa jeshini tayari uko vitani, haitakiwi uwe muoga. Tayari hii imeshawakuta, haina ujanja, wanacheza fainali, haitakiwi waondoe roho ya uoga, wapambane.
Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Marekani, shabiki wa Yanga kindakindaki mzima. Mzee wangu, mambo yanakwenda.
Mzima kabisa, tunamshukuru Mungu.
Tunaona mnyama anaendelea kupepea huko Zanzibar.
Kwa kweli sisi kama Watanzania na hata serikali yenyewe wanasema Simba inapeperusha bendera ya Tanzania. Tunaiombea kwamba ichukue hilo kombe ili ipeperushe bendera ya Tanzania. Tuondoe kinyongo cha Usimba na Uyanga, ipeperushe bendera ya Tanzania. Nachopenda kusemea kwenye hawa wachezaji wa Simba, wanatakiwa wacheze kimpira, wacheze ili timu yao ishinde, wapeane pasi. Sasa unaangalia kama kule walipokuwa wameenda kucheza mechi ya kwanza, huwa ameenda amepata nafasi, mmoja yake anamuomba ila mpe pasi afunge, yeye akabutua juu. Kibu Dennis akipata nafasi anaputua juu. Ngoma naye anacheza vizuri, lakini mipira mingine ya kupeleka mbele anarudisha nyuma, ile anakuta anaua mvu ya timu. Wacheze kitimu, washirikiane sawa, ili waweze kushinda. Na yule golikipa wa Simba asicheze na majukwaa, kucheza na watu, asipende kukaribisha mashambulizi kuanzia mipira midogo midogo fupi golini, na hiyo ndio inamsababishiaga magoli. Sawa, kama huyu mchezaji wao beki wao au anaitwa Chamaroni asipende kurudisha mipira nyuma, akiona nafasi haifai apige mbele, washambuliane mbele. Na vile vile Simba wakati wakicheza hatua ya kuingia nusu fainali walimtanguliza Mungu, waliandika barua wakamuomba mtumishi Mwamposa akawaombea. Alivyokwenda Mwamposa akawaombea, kweli wameingia nusu fainali na wakaingia fainali. Sasa waendelee kushikilia maombi hayo hayo, wasidharau. Na mimi nasema kama Mwamposa na yeye atakuwa ananisikiliza, kwa sababu maji ukishaamua kuyavulia nguo lazima uyaoge. Kwa kuwa Mwamposa ameshaamua kuwaombea kuanzia mwanzo, na yeye alipo popote akiwaombea yanatiki maombi yake, aendelee kuwaombea hata hiyo fainali, siku hiyo ya fainali awaombee kwa nguvu zote, hata kama hata nisikie wanayenisikia wengine wote kwenye mtandao wamfikishie taarifa, aendelee kuwaombea mpaka mwisho, asababishe bendera ya Tanzania ipepee na Watanzania wengi wote waiombee hiyo Simba ipeperushe bendera ya Tanzania. Mwamposa awaombe, wasimdharau, na wao wafuate sheria ya kumuomba Mungu. Mambo mengine wayaache, wakimuomba Mungu watafanikisha, atawapa nguvu. Angalia mpaka magoli walikuwa wanafungwa Simba, kama goli alifungwa na pili, kama huyo golikipa wa Simba amekaa tu mpira unakaa kama hapo, angeurukia alikuwa anaokoa.
Unaenda kuishuhudia fainali ya namna gani haswa?
Sisi tuna kama watamtanguliza Mungu mbele kama nilivyosema, na wakaombewa, watachukua hilo kombe. Na wacheze kwa ushirikiano, wacheze kitimu.
Lakini Simba wanasema wanahujumiwa hivi sasa.
Kwamba wanahujumiwa, sikiliza, wao wanatakiwa wasiogope, wapambane.
Wahujumu.
Tayari hii maji, yani hii imeshawakuta. Sawa, wewe ukiwa jeshini tayari uko vitani, haitakiwi uwe muoga. Tayari hii imeshawakuta, haina ujanja, wanacheza fainali, haitakiwi waondoe roho ya uoga, wapambane. Wacheze hiyo fainali, wapambane. Tayari hili imeshawakuta, wacheze, hakuna kuogopa. Wacheze, wapambane, wamtangulize Mungu mbele, wapasue, wachukue ile kombe, wasiogope tu wanahujumiwa. Wacheze, wamtangulize Mungu mbele.
Lakini ukiwasikiliza kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini kuna baadhi ya watu wa Yanga wanaonyesha njia wale RS Berkane wapite.
Waondoe uoga.
Siku ya jana waliweza kukataa magari ambayo walipewa na Simba. Wewe unalizungumzia?
Hayo yote wayaache, yalishatokea mengi kama hayo. Hizi timu hawapendani. Wewe ukiangalia wanayofanya yatakutoa kwenye mchezo. Wayaweke pembeni, wapambane, wachipige mpira. Hayo yote wayachukulie kama yamepita, wasiogope. Yani wapambane tu, wacheze mpira. Yani sijui wamepokelewa na wanayanga, kuna uchawi, waviweke mbali, wategemee Mungu, wacheze mpira, waondoe uoga. Maana haya maji wameshayavulia nguo, watamwachia nani ayaoge? Na ni lazima yafanyike.
Waendelee kupambana.
Wapambane, wasiogope kwamba kuna cha fulani wala fulani. Wacheze, waende kwenye mpira, wamtegemee Mungu basi.
Unamwona mnyama Simba akiondoka ama akishinda goli ngapi? Zile mbili unaziona zikirudi?
Yaani natakiwa wacheze, wamtegemee Mungu. Kwanza angalia kama walikwenda kwenye ile nchi walioenda Simba wakapigwa 2-1 katika hatua ya kuingia kwenye robo finali. Kule walipigwa 2-1. Wakaja hapa wakashinda, wakaiondoa ile timu na hiyo ikaingia. Sisi na Yanga na sisi tulienda kule tukapigwa 2. Hapa tukaja tukaferi, tukakosa goli. Haya, wakaenda tena kwenye hatua iliyofuata Simba kule wakapigwa 2-0. Wamekuja hapa wakarudisha goli 2, halafu wakacheza kwenye penalty wakashinda. Kama waliweza kuvuka hapo, wasiogope, wapambane, wapambane kidume, waachane na mambo ya mitaani, wacheze, washirikiane pamoja. Mambo yaliyotokea 93 wakaahidiwa gari za uongo halafu hazikutokea, wayaweke pembeni, wapambane, wacheze mpira.
Vipi mnyama akichukua kombe utaenda kuwapokea kama shabiki wa Yanga?
Sisi tutaangalia hata kwenye TV, bali tutakapokuwa Mungu akitufikisha tutaangalia, ikiwa ni kwenye TV au mahali popote au kwenye radio ni sawa.
Utaenda kuwapokea mabingwa sasa.
Hatuwezi tukajua hayo, Mungu akitufikisha huko tutajua. Hatuwezi tukasema kitu ambacho hatujafikia. Mungu akitufikisha huko haya, asipotufikisha hatuwezi tukaahidi nitafanya hivi wakati sijafika hiyo siku.
Inshallah utafika, utaenda kumpokea mtani sasa.
Tuombe Mungu kwanza tufike. Siwezi kumwambia Mungu nitafika wakati bado hiyo siku ifike kwanza.
Utajua hapo hapo.
Mimi nasema tu kwamba wacheze kimpira, washirikiane, wapeane pasi na kocha awaambie kwamba chezeni kitimu ili timu ishinde, sio kila mtu ashinde. Atakayetoa hata assist mtu akafunga, amefunga goli. Sasa sio kila mtu abutue. Wakumbuke wakati Yanga inacheza siku za nyuma kwenye ligi, alikuwepo mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Boniface Ambani, akachukua kiatu cha dhahabu. Msimu uliofuata wakasema alijiona yeye ni bora kuliko wengine. Msimu uliofuata hakupata hata goli moja, wakawa wanamnyima pasi. Sasa Simba wapeane pasi, wacheze kimpira, wapeane assist. Sio kila mtu akifika pale abutue eti afunge, aonekane ashangiliwe. Wasicheze na majukwaa, wacheze kimpira. Ndio mawazo yangu.
Hilo ni neno kwenda kwa wachezaji wa Simba, wawe makini kiasi.
Wachezaji wa Simba wachezaji wa Simba wacheze kitimu. Sawa, wacheze kitimu, wajitume, wasilegee. Wacheze kitimu, wajitume, wacheze mpira wa amani, wasicheze rafu wakapigwa kadi. Wacheze mpira wa amani, wajitume, wawe na kasi, wasilegeelegee.
Tunaona kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans tayari wameshavalia ule uzi wa RS Berkane kama ni sehemu ya kuwasapoti Waarabu. Ni uzalendo.
Hayo kila mwaka wayapo, ndio haya niliyoyasema.
Wewe kama shabiki wa Yanga sasa ambaye unaombea Simba mema, wewe una lipi la kuzungumza katika hili?
Haya kukosa. Hayo kila wakati yapo, hayawezi kukosa. Hakuna mechi yani Yanga atacheza na timu yoyote Simba wakakosa kufanya wapinzani au Yanga, yani hiyo ni jambo la kawaida. Hii sikupe moyo. Mimi nimesema wachezaji wajitume. Kuvaa jezi sio kwamba ndio sababu wao wacheze mpira. Waache kuangalia mashabiki waliojaa uwanjani, wacheze mpira, wajae kwenye mpira tu, wajitume ili timu ishinde. Wacheze kitimu ili timu ishinde, wajitume. Sio, yani sio kwamba mtu aonekane tu amefunga. Hata yule aliyetoa assist amefunga. Sio akifika pale anabutua tu. Kama alivyofanya Ahoua, Kibu Denis wanabutua. Mtu amwambia nipe, anabutua. Wacheze kama vile Yanga wanavyopeana pasi. Wafunge magoli mengi. Yanga wanapeana pasi, wanapeana pasi, anafunga goli nyingi, amedhamini timu nyingi. Sasa uone wanavyokuwa wanasema. Wapeane pasi, wafunge goli nyingi. Simba ni timu nzuri, lakini kasoro yake maforward wake hawapeani pasi, ndio maana wanakosa magoli. Wanapata nafasi kabisa, wanafika. Mwenzake nipe, anabutua juu. Ndivyo ilivyo.
Ushirikiano hawana.
Yaani wanafunga lakini magoli ya shida. Yaani mpaka itokee kwamba wanaweza kushinda, ni kimungu Mungu tu. Hawapeani pasi. Wangekuwa wanapeana pasi, wanafunga goli nyingi hata tano.